Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Siku 9, 1 week to go. Tarehe 7 mwezi wa 7 tuko maandamano. Tumenyane tusimenyane, tufinyane tusifinyane. Mimi ni fire si fire, mimi ni noma si noma. Tukutane mwezi wa 7 tarehe 7.
Yo, my cousins from Kenya. How are you guys? Yesterday, the world was watching you. And from the videos that were circulating, you people, it's retaliating after retaliating. Kenyans. You decided now you will demolish, you will descend rain on your police, right? After demolishing Tanzanians, now you want to put your police in their place. Anange, what Kenyans cannot do, I don't know. I think you people, you are comatized. Anange, you are so much, the rage is too much. My lord, Kenyans, don't do that. For us, if you try that.
From now on, no Nigerians should speak when Kenyans are speaking. No Nigerian should ever challenge Kenyans when it comes to anything, because we are not mates in anything. What happened in Kenya yesterday, what happened 1 year ago from yesterday, is something that will be in history for a long time, because when it comes to guts, when it comes to facing what they are facing, please don't ever compare yourself to Kenyans. The only thing Nigerians are good at is making mouth online. Yes, we are very good at that. When it comes to country debates, Nigerians will always carry first. We are the ambassadors of bad mouth, but we don't have the audacity, we don't have the guts to face our leaders the way this Kenyan youth did. So yesterday, they were celebrating their 1 year anniversary of the protest they did last year that was massive. Just a few weeks after their protest, Nigerians copied and did their own, and it made an impact when it came to police brutality. It really made an impact. Kenyans have the guts. Just yesterday, they came out for 1 year anniversary. Ruto must go. 16 people died. Like, these people are brutal to the core. They want what they want and they mean business. Nigerians left the
Ndugu zangu wa Kenya, poleni sana. Poleni sana kwa kudai haki zenu, lakini hii inahitaji ustamilivu sana sana sana. Nyinyi ni watu wa ajabu. Ni watu wa ajabu. Sisi Watanzania wabishi, lakini nyinyi ise. Nyinyi ni watu wa ajabu sana. Wakenya tumewavulia kofia. Ila poleni sana sana. Ila Wakenya mna roho ngumu. Hey. Aise, nyinyi ni watu wa ajabu sana. Poleni nyinyi, hayo kweli mnaweza. Nyinyi mnaweza. Poleni kwa mambo ambayo mliyapata. Poleni sana. Ila.
Wanangu, mara kwanza nakutana na hii picha sikuielewa, nikajua labda ni Jet Li. Oya wanangu, kumbe sio Jet Li bwana, ni demu wa Kikenya anashindana na wanajeshi ila pisi za Kikenya nyoko. Nilipanga nikiwa mkubwa nikaoe Kenya, lakini mmeshindikana bwana nyie.
Ndugu zangu, majirani zangu, mko salama? Kwani mimi na swali tu nauliza. Swali moja. Kwani mlikuwa mmeshaandaa mochwari? Mlikuwa mnajua kama mnaenda kufa ama? Ila Kenya. Nauliza, kwani lile gari, kwani yule mlivyokuwa mnapanda lile gari la polisi, polisi wamekuwa watani wenu? Yaani maana naangalia sipati hata picha yani. Kwani polisi walikuwa watani wenu ama?
Na yule msichana aliyeruka kule beki, maana mmezibiwa, lakini hamkutaka. Lazima turuke beki tuwaonyeshe sisi akina nani. Yaani mkaruka mkaruka haswa bwana. Lakini mimi nasema hivi, msije mkafa kwa kweli, maana nahisi hata mabomu yakija kule Iran nyinyi mtatusaidia. Mimi niko na nyinyi milele milele, niko na nyinyi, nawapenda sana. I love you so much. I love you. I love you Kenya. Ile beki aliyeruka mtu, haki ya Mungu mpaka ninachapia. Ile beki aliyeruka mtu. Mtu karuka tege, yaani kazibiwa, akasema hatuwezi mkatuzibia, tunakuja huko huko. Twaja huko huko.
Hii ndio mnaita maandamano? Hii si maandamano, hii ni uwizi. And I support you police. Ukikutana nao, enda ukiwafitua risasi waende wakakufia huko. Si kuja kutuharibia hapa kazi, kutuharibia hapa biashara, kutuharibia hapa wa future. We depend on those companies enye mnaenda mkivunja. Naivas ndio hii mnavunja. What will happen to those people, employees working there? Tuko hapo na watu. Hiyo ndio nyumba yao, hiyo ndio chakula yao, hapo ndio wanatafutia at least familia ipate. And then nyinyi mnachukua kama advantage, mnaenda huko mnavunja. What will happen to them? Like seriously, what will happen to them? What will happen to those employees? Like seriously, mnachukua maandamano kama advantage ya kuibia watu, and this is not right. Ruto, I support you. Enda ukiwafyatua na risasi wakakufia huko. Anyone police, anyone you meet, gonga, ukigonganga kufia huko mama yake taka.
Tarehe 7 mwezi wa 7, yani 7/7, itakuwa maandamano kubwa, yani public holiday. Alafu Kipchumba Murkomen, wacha kutuongelesha vile unataka. Kenya sio yenu mazee. Kenya sio yako. Kenya ni ya wananchi. Na ukianza hiyo kifua tunaona unaleta, my friend, wa Kenya watakwambia hao ndio wenye nchi. Kama hao mapolisi tuko maandamano ndio wanatuambia one term, one term, one term. Hao mapolisi wanatuambia one term. Na hao mapolisi ndio wanatuambia sukumeni, sukumeni, sukumeni. Alafu Kipchumba Murkomen unadanganywa na hao mapolisi wako nyuma yako. My friend, ngoja hiyo tarehe 7 mwezi wa 7 ujue kumbe sisi ni akina nani, wa Kenya ni akina nani. We nani bana? Unatuongelesha vile unataka. We nani? Kenya sio yako. Kenya sio yako Kipchumba Murkomen. We ni nani hapa Kenya? Maandamano bado itakuwa successful. Na hakuna kiongozi anaongoza maandamano. Ni Wakenya ndio wanatoka nje. Wakenya ndio wanatoka nje, wamechoka na uongo. Hakuna job. High taxation. Sasa unataka tufanye nini wewe Kipchumba Murkomen? My friend, wacha nikwambie Kipchumba, wale ambao wanakudanganya, waambie Wakenya wamekataa na tumekataa hiyo maneno. He. Nyinyi mnaenda nyumbani na mnaweza enda nyumbani before 2027. Tuko rada noma sana. Tuko rada, Wakenya wako rada. Ukijaribu kuleta hivi, na wacha nikwambie. Hiyo tarehe 7 mwezi wa 7, yani 7/7, tutakuja hapo. CBD itakuwa kiwanja. Kiwanja ya maandamano. He.
Na hakuna mwenye atatuzuia kuingia CBD. CBD tunaingia daily. Daily, daily, daily. So acha chocha bana, acha kuchocha Ruto. Acha kuchocha Ruto bana. Ah, vijana wameshinda Ruto. Wakenya wamemshinda bana, acha kuchocha Ruto. Sisi tuko hiyo tarehe 7 mwezi wa 7 tuko area CBD ndani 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 ndani. So Kipchumba Murkomen, leo nimesikia vile umebonga shit. Kipchumba leo umebonga shit na umewakisha moto. Umewakisha moto. Tutatoka nje, utajua ni sisi ni akina nani. Thank you very much wa Kenya bana. Murkomen ni nani eh?
Wakenya, I have an announcement for you guys. Kwa hiyo mkuje. Nitaka niwaambie hivi Wakenya. Since you guys mnasema kwamba sisi ni waoga, ni kweli sisi ni waoga. Hatukatai, sawa, sisi ni waoga. Lakini nyinyi si waoga. Nyinyi hamuogopi chochote. Ni kweli. Mimi kama mimi ni muoga, na ndio maana nawajibia nikiwa huku nchini kwetu, kwa sababu kweli mimi ni muoga. Mimi hapa nilipo sitaki kutenguliwa hata kucha yangu. Lakini mimi nilikuwa na ombi mmoja kwenu. Kwa vile nyinyi sio waoga na ni watukanaji wazuri, nilikuwa naomba, kwa sababu mnavyotujibia mbali sisi hatusikii. Nilikuwa naomba, sio no Gen Z, sio no nini, mje huku Tanzania. Hayo matusi hayo na hivyo vichambo mje mvichambie humu, sio mbalimbali hivyo, maana fimbo ya mbali haiui nyoka. Ingefaa mje huku Tanzania huku, mje mtukanie humu humu, hizo fujo mje mzifanyie humu, sio mkiwa huko, kwa sababu nyinyi mmesema sio waoga. Tulikuwa tu tunaomba mje mtukanie huku huku ndani. Mje mtuchambie humu ndani. Na mmesema nyinyi polisi wetu sisi sijui, mmesema polisi wetu ni nini? Polisi wenu ni kama mgambo ya Kenya au ni nini? Kwa hiyo tulikuwa tunawaomba kwa upendo tu majirani, mje mchambie huku. Nyinyi sisi waoga, sisi waoga kweli. Nyinyi ambao sio waoga njoeni huku mtusaidie kuchambia mkiwa huku.
Kenya hiyo, Kenya hiyo, Kenya hiyo, mashemeji zetu Kenya. Jana maandamano, hayo ndio matokeo ya maandamano. Katiba. Katiba inayotoa uhuru kwa watu kuandamana bila kuguswa. Polisi hatakiwi kugusa mtu. Unaona matokeo yake. Tofauti kati ya sisi Afrika na wazungu ni moja. Sisi Afrika tuna njaa. Afrika tuna njaa. Tuna shida nyingi sana. Ukiachia tu watu hivi wataiba, watafanya hivi, watafanya, watabaka. Wazungu hawana njaa. Kwa hiyo demokrasia yetu haiwezi kufanana na wazungu. Kule Ulaya nimetoa mfano, swala wa porini, mnyama wa porini akiingia kwa watu wanamkamata, wanamrudisha. Afrika swala akiingia kwenye nyumba, akiingia kwenye mitaa ya watu, watu wanamkamata, wanamchinja, wanakula, njaa. Kwa hiyo maandamano kama hivi yanatakiwa yawe na ulinzi mkali sana, na polisi kitu kibidi watumie silaha. Kibidi saa nyingine waumize watu, kwa sababu watu vibaka ni wengi, waporaji ni wengi. Kwa hiyo tusiige tu kwamba eti demokrasia demokrasia. Tunahitaji pia serikali iwe inaogopeka, inaheshimika. Watu wanaogopa wakiona polisi, watu kusema eti urafiki na polisi mnacheka na raia, raia watawageuzia kibao. Maana polisi mpaka wanapigwa. Polisi wanapigwa, polisi kupigwa ni aibu. Mambo ya kusema eti demokrasia tuandamane tuandamane. Wao wanaoandamana ni watu gani? Wana ustaarabu? Wana ustaarabu wa kuheshimu mali za watu au wana njaa? Wanataka kwenda kupora mali za watu. Kwa hiyo mambo ya katiba jamani, tuangaliane, tuseme tu hivi, lakini huko Afrika tujue kabisa kwamba sisi wenyewe wananchi bado hatuna ustaarabu wa kutosha. Sisi wenyewe wananchi bado tuna shida zinatusumbua kwenye matumbo yetu. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na serikali ambayo inaogopeka.
Serikali kali. Yaani ukiona kweli serikali ambayo inaheshimika. Lakini hivi kucheka tu na raia, polisi anacheka na raia wanafukuzana. Ni watu wataiba, watu watabaka. Bado hatuna ustaarabu, tuna shida kwenye vichwa vyetu Afrika, ni bado kuna shida. Tunahitaji miaka mingi, miaka 100, miaka 200 tubadilike.
But guys, Kenyans need to come and tell us what is in their blood. What are you guys made of? Tell us, tell us, tell us the secret. What drives you people? Because I've never seen such scenarios anywhere in a long while. Kenyans, are you guys from the same tribe? Are you from the same religion? What type of brotherhood you guys have, man? What is it that you guys do to make you brave? To make you remove that fear? Tell us the secret. Us, our work is to listen. The rest of East African countries, our work is to sit down and listen. Maybe we just pick a pen and paper and copy some notes from Kenyans. Because, man, these guys are next level. Kenyans. You people have to tell us your secret. Yeah, you have to tell us. You have to tell us your secret. You have to tell us what drives you. While the rest of us in other East African countries, we listen. Rwanda, Burundi, Tanzania, South Sudan, all our countries. We sit down and listen to Kenyans.
Yo, chilling with the big boys, guys. Hawa ni ndugu zetu, ukiwachokoza ndo wanatuumiza bana. Yo, leo tumeandika eulogy. Na nikikufa mpe mamangu 2 million. Nikikufa mpe mamangu 2 million. Haki ya nani? Mamangu asikose hizo 2 million. Leo tumeamua ni one time.
2 milioni za babangu zisipatiwe madhe.
Mi mamangu atapewa 2 million.
Atazificha.
Nikikufa mamangu anapewa 2 million. Mtu akiuliwa 2 million. Mtoto mwenye anakufa mzazi wake anapewa 2 million.
Wakenya wanajifanya wanaandamana ili kutetea nchi yao, kumbe ni wezi tu. Wanajifanya kuandamana ili wakavunje maduka waibe. Alafu mnatushauri na sisi tuandamane, tuvunje maduka. Kuandamana ni kuvunja maduka, sio? Nyewe wehu nini?
Kijana akijaribu karibia polisi apigwe risasi. I want to challenge Murkomen. Okay? I want to challenge Murkomen. I am ready to produce the so-called Gen Z mwenye alinyang'anya polisi bunduki. Huyo ni DCI officer, anaishi Kamakis na mjua. The guy is a DCI officer. He's not a Gen Z. That was a setup. Na aliiba bunduki na ikarudi. Na the truth is that guy is a DCI officer. Aliingia kama GSU hapa, si eti simjui na mjua. So tuache uongo. And if it's a lie, I am ready to produce the guy. Ndio mimi nimesema, narudia. Majina zangu ni Anthony MacLeod Shikongolo. Na nataka kuambia Wakenya huu ukweli. Kuna kesi inakisiwa kwamba kuna kijana alinyang'anya polisi bunduki. Huo ni uongo. Hakuna kijana alinyang'anya polisi bunduki. Huyo ni DCI officer na ni DCI namjua, tunajuana, anaishi Kamakis currently as I speak, na alichukua ile bunduki kipindi. Pia tuko na tetesi. Some of the goons walikuwa na target shops kama Naivas, mliona ni mapolisi walikuwa wanaiba. Kwanza deal na hao, deal na magoons DCI. Sawa sawa, dealini na hao kwanza before mwanze kutuambia Gen Z walifanya wakafanya. Nimewambia ukweli, that is a DCI officer. He's not a Gen Z. He's not a Gen Z. He's an officer, and if need be nitapeana mpaka service number yake. Msinichezee. Tunajuana. Na hakuna haja mtoto wa mtu ama mtu aende aumie pale nje kwa sababu tuliamua kunyamaza.
Venye tu tunaongea polisi wakipigwa mabuti huku wakitoroka wakianguka kwa mtaro pale, sijui ni Eastern Bypass. It is the same way nitaguruma nikiona tunadanganya. Let us not lie to Kenyans. Let us do things legitly. Okay?
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.